Kuingilia. Ni maelekezo mawili tofauti. Mwanasheria anasema, na hii ndio sababu unaona sisi tuna adhabu kubwa, lakini hatupigwi kelele za kimataifa na wanaotetea ushoga. Anasema ni kwa sababu wanajua kuwa sheria ya Uganda inaweza kufuta janga hili wakati ya kwetu haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kuonyesha ama kuvaa au kufanya kiashiria chochote cha ushoga na usagaji ni kosa. Kujitangaza kuwa ni shoga ama msagaji ni kosa. Mwenye nyumba, mwenye hoteli, loji, gesti kumpangisha shoga na msagaji ni kosa. Kuvaa mavazi yanayoashiria mwanamume kuwa shoga au mwanamke kuwa msagaji ni kosa. Kaka zetu wanabinuka binuka huku mtaani. Chombo chochote cha habari ama mtandao wa kijamii kumposti, kumtangaza katika namna yoyote, kukubali vitendo hivyo ni kosa na mengine mengi. Uganda, ushahidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo alafu ushoga ukaisha. Tunahitaji hatua za kisheria za kushughulika na watu hawa. Wako huko kwenye maharusi, wako huko mjini, watoto wa kiume wanavaa blauzi wanabinuka binuka. Kamateni, tengenezeni jopo la madaktari, thibitisheni, fungeni. Na waziri mkuu wewe Muislamu, rais Muislamu, Dr. Mpango Mkristu, Mwenyezi Mungu atawauliza wakati mmepewa madaraka katika nchi hii ya kuongoza nchi hii, mlichukua hatua gani? Tulipata semina mzee Kinana moja, anasema kuna namna nyingi nyinyi ambao mna machine tools za kudili na mambo hayo mnaweza kufanya wakapotea watoto wa kiume wanavaa magauni na kubinuka mjini. Nendeni kwenye maduka Sinza, tazameni watoto wa kiume wanabinuka binuka ovyo, wanavaa matiti sidiria, mtoto wa kiume. Sasa sheria zetu haziwezi kufanya hivyo, tunapiga piga mark time hapa. Leteni sheria kwamba ukipost unakamatwa. Tabia zako hazieleweki, unakamatwa, madaktari jopo wanakaa wanathibitisha. Tazameni sheria ya juzi ile mahakamani pale. Anasema ile mambo ya Zanzibar, anasemaje yule mtaalamu pale? Anasema nachoweza kuthibitisha ni kwamba tundu la huyu mtu unaweza kuingiza vidole viwili. Kaishia pale. Lakini wanaovaa blauzi, kwani sisi tunakereka na ushoga kwa taarifa ya Mwakyembe na zile taasisi kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaonekana. Sikilizeni taarifa ya Mwakyembe, sikilizeni yule dada, na yule dada aje afanye presentation hapa muone. Usiku kuna mzungu Masaki huko anakusanya mashoga wanafanya party. Sasa hii ni jambo ambalo kama tunakereka nalo, serikali mna machines, tumieni hawa. Pakieni kwenye maroli, pelekeni kwenye magereza. Sisi Idete kule, Kilombero kule magereza yetu ndio magereza yanaongoza kutokuwa na watu wa kutosha. Leteni kule mwafunge. Na mashamba ya kulima. Unalima na jembe futi moja hivi. Waje kule walime. Na watu wanacheza cheza hapo ushoga, tunalalamika kama teni hawa watu.